Wabarakatuh. Kwanza tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, la in shakartum la azidannakum. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah thumma alhamdulillah, nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, حمدا كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يقول الله سبحانه وتعالى جل جلاله عما نواله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. إن الله خبير بما تعملون. ويقول الله سبحانه وتعالى جل جلاله عما نواله: هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. ويقول سيد الأولين وسيد الآخرين فيما يروي عن ربه جل جلاله عما نواله صلى الله عليه وسلم: البر لا يبلى، البر لا يبلى، والذنب لا ينسى، والديان لا يموت. اعمل ما شئت كما تدين تدان، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. يا معشر الرجال والنساء ويا أمة رسول الله صلى الله عليه وسلم, uliohudhuria hapa na inshallah utaona hizi video, na hata watakuwa hawataona, Allah atawafikishia ujumbe. Kwa sababu mwenye kufikisha ujumbe sio hivi vyombo, hizi asbab. Mwenye kufikisha kila kitu cha kheri Allah, na mwenye kufikisha kila kitu cha shari shetani na nafsi yako. Allah atuepushe na kila aina ya shari, amin. Atujalie daima tunafanya amali saliha, amin. Na kabla hatujaingia kwenye muhadhara biidhnillah au kutafsiri hizi ayati tulizozisoma na hizi hadithi al-Qudusi na hadithi nyingine ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, tujipeleke kidogo kwenye madrasa. Na ninapenda sana mimi mzee wenu na ninajiita mzee, isituingie ghurur tukajiona sisi tushakuwa masuperman. Mimi mkaniona mimi natia hina hii, binadamu asioni haya. Allah basiran tuona, Allah samian tusikia, Allah allama alghuyub ya'lam li fi qulubina. Nini maksud min kalami? Tunakwenda kwenye madrasa inaitwa madrasatul ikhlas. Kabla hatujaingia kwenye muhadhara, vipi tustakbal shahr Ramadan? Wallahi thumma wallahi thumma wallahi, ya Khalfan bin Salim bin Khalfan al-Adawi ويا أمة رسول الله صلى الله عليه وسلم, amali zetu kama hazina ikhlas, habaan manthura, kama pakacha lile unalitia maji ukalinyanyua hamna kitu. Au shazia au shindano, unakwenda forodhani pale baharini, Tia au bahari yoyote, ikishaitoa ile shindano, maji gani umechukua? Hujachukua kitu. Na ikawa amali zote tunazozifanya tunasubiri thanaa minan nas, aikusifiwa na watu. Binadamu anatoa muhadhara, pengine kaanza kwa kichwa chake kilo 2, lakini baada ya muhadhara na kuwa na kichwa chake kilo 30. Sheitani anamwambia hivyo, we super. Kumbe maskini si super wala si regular ile petrol super na regular, sijui tutamwita nani mtu kama huyu. Limadha, kwa nini? Kwa sababu thanaa minan nas, kusifiwa na watu au kudharauliwa na watu. Kusifiwa na watu hakukutangulizi mbele wewe, wala kudharauliwa na watu hakukupeleki nyuma. Thanaa minan nas, sifa za watu unazosifiwa, basi zote hizi fania. Asifat tunazosifiwa na binadamu zinakuwa fania, zinakwenda zake. Kama Afrika tunavyokuwa tunarusha kishada kile katika kile, basi uzi kimekwenda, tunasema kimekwenda rijojo. Basi na amali za binadamu huyu zimekwenda, hazikubaliwi, kwa sababu alikuwa anasubiri thanaa minan nas, asifiwe na watu. Masahaba walikuwa na avoid, wanazikimbia sifa za watu wasiwasifu, ili wanaogopa kwenye kalbi yao isiingie ghurur. Sisi leo illa man rahimallah tunazitafuta. Ikawa qari, msomaji Qur'ani au mtoaji muhadharat au mtoaji sadaqat au mwenye kusomesha dini au mwenye kufanya chochote kile, yeye anasubiri sifa za watu, vipi wamsifu. Maashar rijal wan nisa, najipa nasiha mimi, ninakwambieni mzee wenu Khalfan bin Salim bin Khalfan al-Adawi, thumma antum jamia, thumma nyote nakupeni nasiha hizi. Mimi si alim wala sheikh, lakini Rabbul Alamin yaqulu wadhakkir fa inna dhikra tanfa almu'minin, kumbushaneni. Hivi kukumbushana tapata faida mu'min. Wakati mdogo tumetaka kuzungumza huu mlango wa ikhlas. Turaqib qulub zetu hizi kila saa, tuzifatish. Hii amali ninayoifanya ninamfanyia nani? Nasubiri watu wansifu au namsubiri Allah? Ikawa nasubiri watu, basi wapelekea hasa habari ule muhadhara nilioleta jana, mnauhisi vipi nyie, ili upate kichwa. Na akhiran unaambwa habaan manthura, unatupwa kwenye moto wa jahannam. Waladhi billah. Allah hataki sharik. Rukun alhajj, kabla hatujaingia nini tunasema, kabla hatujaingia pale, awal maneno adhim, maneno haya yanatakiwa tuyafikirie, kama alivyoniambia sasa hivi kabla sijatoa muhadhara, muuliza kipenzi chetu Sheikh Sultan na nyinyi nyote vipenzi vyangu, mimi siku zote nasema adui wangu mmoja tu, shetani basi. Wala tattabi'u khutuwati shaitan limadha inna ash-shaytana lil-insani aduwwun mubin. Basi shetani ndio, ama waliobakia wote vipenzi vyangu. Naambia akhe, kabla sijafanya muhadhara, unayo nukta yote ya kunambia? Na hivi ndio inavyotakiwa. Sio muhadhara leo anapokuja hapa Ammar bin Yasir au msikiti wote anajiona yeye ndo kashakuwa top, utakuja kuwa santop, na santop ukishakumaliza kunywa inatupa kwenye zubala. Utajiona wewe top, unataka sifa, yaumul qiyama fi nar wala billah. Allah tuepushe na nar jahannam wala billah. Akanambia nani nikupe wewe mimi? Yani nikamwambia la, lakini yeye anafanya kama hikma, anajua mambo haya. Wataawanu ala albirri wattaqwa, tushirikiane kwenye mambo ya kheri. Akanambia tuzungumze kuhusu habari ya nukta ya Qur'an. Vipi tadabbar Qur'an? Na hii aya Qur'an, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Hatuizingatii Qur'ani ka translate kwenye maisha yetu, au kalbi zetu zinakufuli? Kama zinakufuli musiba.
Kwa hivyo akbar rukun tunavyokwenda kule alhajj, na tunamaliza kipande hichi, tutaingia kefu inshallah vipi nistakbal shahr Ramadan. Tunasema nini? Labbaik Allahumma labbaik, nimeitikia wito wako ya Rabbi. Labbaik la sharika laka labbaik, ya Allah, we huna shariki kwenye mulki yako, huna mtu alodili na wewe kwenye business yako. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, wewe ndio unastahili kushukuriwa na neema zote hizi tunazoziona na tulikuwa hatuzioni, hizi zote zinatoka kwako wewe. La sharika lak. Mwanzo una qarar kwenye kalbi yako kwamba Allah hana sharik, na mwisho vile vile unasema vile vile. Kwa hivyo amali zetu, jitahid ya Khalfan bin Salim bin Khalfan Ali, huu muhadhara kwanza kwa wewe, na hivi ndivyo vitakiwa. Thumma watu wote wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Thumma sasa hivi tunaelekea vipi inshallah kustakbal shahr Ramadhan, huu mwezi adhim wa shahr Ramadhan. Na mara nyingi sana sisi tuko kwenye ghafla, na wansame wote wanatoa mawaidha duniani, lakini sipendi uslubu wa kusema watu wengi duniani, watu wengi sisi including me, tuko kwenye ghafla, hatujui vipi kuupokea huu mwezi wa Ramadhan illa man rahimallah. Kuna watu wanaweza kusema hawajui vipi watu kuupokea mwezi wa Ramadhan. Na we vipi? Khalas, unaujua kuupokea mwezi wa Ramadhani we? Wewe alim mkubwa, ushakuwa sasa hivi, ushakuwa taqi, ushakuwa sahabi. La, hatujui kuupokea mwezi wa Ramadhan illa man rahimallah. Hatusemi watu wote duniani, illa man rahimallah. Mfano mdogo tutoe, leo anakuja mgeni nyumbani kwako, anakwambia baada ya miezi mitatu inshallah nitakuja kutoka Zanzibar kuja kukutembelea. Allahu alam, ikawa kipenzi chako, basi miezi mitatu yote unamfikiria vipi vya kumpamba yule mgeni anapokuja umpokee. Kabla hajafika wewe usha prepare mambo chungu nzima, ili akaja akayaona, anafurahi, anaona raha, anapokewa leo na Sheikh Humud bin Salim bin Ahmed bin Khalfan. Nimehifadhi jina mbio mbio lake kwa sababu yake anaitwa Khalfan. Sheikh Humud yule pale muona Humud bin Salim bin Ahmed bin Khalfan al-Busaidi. Na vipenzi vyangu wote hapa nimehifadhi majina yao, wa chini yangu kipenzi changu Sheikh Sultan bin Isa bin Nasr bin Isa Al-Ismaili, na wengi tena nisije nikaambia basi wataje wote, pengine naweza kaja kafeli, bora nisifeli inshallah. Kwa hivyo tunarejea kwamba huyu mgeni anokuja, wewe unaarrange mambo chungu nzima ili akaja furahi. Ushatengeneza nyumbani, unakwenda zako airport kumpokea, unafanya mambo yote hayo. Hata tustawil pahala hapa, vipi mwezi wa Ramadhani? Ikawa leo binadamu wewe unajiprepare nafsi yako kumfanyia kila aina anachokipenda huyu binadamu, akishakuondoka khalas, na bado akaondoka, unamwambia samahani, sijakufanyia, sijakupa haki yako. Lakini Ramadhan, mwezi ambao una fadhail adhima jiddan jiddan jiddan, hatujaujua namna gani vya kuupokea. Tukaulizana illa man rahimallah, hatujui hata kesho sisi leo tumefanya program gani usiku ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, vipi tuupokee huu mwezi wa Ramadhani. Sisi tunaona adi adi adi. Wakati tumesikia kwenye athari imekuja masahaba walikuwa wanaosubiri muda miezi 6, na ukishakufika wakishakufunga wanalia miezi 6 mingine, vipi Allah akubalie zile amali zetu? Sisi tunaona bomba tu.
Na maulama wanasema sasa tunaanza kuzungumza vipi istiqbal shahr Ramadhan biidhnillah. Wanasema awal nukta, vipi binadamu atubu taubati nasuha, tauba 24 saa. Lakini vipi ajaddad na ajaddad na ajaddad, arinyu arinyu arinyu. Tutubuni taubati nasuha, tutubuni taubati nasuha. Tusijidanganye nafsi zetu, hatuwezi kumdanganya Allah. Kama tulivyosoma katika surat al-Hashr, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Ghad وين هذا؟ يوم القيامة، يوم الحساب. Wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Enyi watu mlioamini, muogopeni Allah. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, tumuogope Allah. Waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, na tujue kitu gani, tuzingatie kitu gani tumekipeleka kule akhera. Thumma akasema hapo hapo tena wattaqullah. Baadhi ya maulama wanasema hii ya pili wattaqullah, kwamba sio umefanya tu hizi amali zako, hizi amali zako zinazo ikhlas. Kama zinazo ikhlas utafika nazo. Wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun, Allah anajua nini tunachokifanya, hatuwezi kumdanganya. Mimi sasa hivi kama sijageuka huku siwaoni watu wa huku, na nikageuka huku siwaoni wa huku, lakini Allah katika surat Al-Hadid tumesoma ile aya, wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Allah yuko na sisi popote pale anatuona. Vipi binadamu atubu taubatin nasuha? Leo tunakuja kusikia aya Allah anasema wa kullu lilmu'minina yaghuddu min absarihim. Vipi hii aya itarjemi translate kwenye maisha yetu? Na wanawake mara nyingi sana wafikiria hii aya wanaume, hii aya watu wote wanaume na wanawake. Na imekuja hadith, quwwat alhadith Allahu alam, lakini alipoingia Ibn Maktum radhiyallahu anhu, huyu alikuwa yeye kipofu sahabi. Hata siku moja kabla hii kisa kutoa ya mbele, alikuwa akamjia Rasul sallam akamwambia, ya Rasulullah, unaweza kunipa ruksa mimi nikasali nyumbani? Sina mtu wa kunileta msikitini, wa ana rajul a'ma, ma andi hadi yaqudni ila almasjid wa ana rajul a'ma, sina mtu wa kunipeleka kwenye msikiti na mimi kipofu. Akaambia naam, ruksa. Kwenda akamwita, akaambia hal tisma nida, wewe unasikia adhana? We kipofu hapa sio, lakini hapa nasikia, na kalbi yake iko salim na akili yake iko salim. Akaambia nasikia. Akaambia sina ruksa ya kukupa. Sasa huyu sahabi huyu alikuwa kipofu, alikuja siku moja kwa ndani na wako sahabiyat wa Allahu alam. Masahabiyat wakaambia, ya Rasulullah, sisi tumekaa wa Allahu alam, tumekaa yani pengine labda nyuso zao wazi au sijui imekusudiwa nini hapa hijab walikuwa nini, lakini akawaambia Rasul sallallahu alaihi wasallam, hali nyie vile vile mlikuwa vipofu? Kama ye kipofu hakuone na nyie je? Wanawake wanatakiwa wainamishie macho yao chini, na sisi wanaume tumecho yetu tuonyeshe chini. Tunazungumza vipi kustakbal shahr Ramadhan? Sio macho yetu leo, nisameheni natumia lugha hii, nazungumza kwa heshima na adab, na huu muhadhara kama nilivyosema nijitolea mimi kwanza, isiwe macho yetu kama kashafu zile zinazotiwa kwenye hosh kwenye majumbo yetu, ukawasha wewe, siku hizi ziko mpaka 600 na ngapi sijui kubwa zile zinaitwa. Macho yanatizama mwanamke kavaa full hijab, lakini mwanamume yuko tu bado anatizama tu. Wewe humuogopi Allah? Wewe unaweza kupigwa kipofu sasa hivi. Hivyo kutizama kwako baada haifiki hata dakika unaweza kuwa usione chochote, kiuka kipofu. Na huo mdomo wako unazungumza maneno ya kijeuri, basi ghafla unaweza ukawa bubu, huwezi kusema.
Na huo mwili wako unaoona una nguvu haifiki thawani, inaweza kupiga shele ukaparalyze usiweze kwenda hata hapo na hapo. Yote haya hatujayaona sisi. Mimi sasa hivi 61 years old, miaka 61, watu wanaona haya kusema mambo kama haya. Haya gani? Tuoni haya kufanya maasi. Nimezaliwa 13 Julai 1962, miaka 61 sasa hivi. Madha min umri 61 sana. Maulama wanasema usimwambie mtu kem umrik, kem madha min umrik. Ama umrik, Sheikh Muhammad bin Abdullah Al-Harithi, hujui umri wako ngapi, miaka mingapi. Madha min umrik, miaka mingapi ile kwa ishapita. Nini sisi tumepata faida ni hii Qur'an? Nini tumepata faida na hii sala? Nini tumepata faida na hii sala? Unamkuta mtu ana cross miaka 50, yeye na mtoto wa 15 years old sawa sawa, hawana tofauti. Pengine mtoto wa 15 sana, miaka yake miaka 15, bora kuliko yeye. Anakwenda kusali, ana hishma, hafanyi maasi, hafanyi zina, hasemi uongo, hakai kupiga music. Sisi leo mambo kama tunaona adi, na akasema mtu hapa tambua yule shadid. Hakuna shadid. Turejee kwa wazee wetu tu, Allah yarhamuhum jamia, masahaba juu ya vichwa vyetu na al-anbiya kwenye kulub zetu, lakini wazee wetu sisi walikuwa nayo hayo? Walikuwa hawana haya. Kama sisi tunajuana tuliotokea Unguja na watu waliotoka bara, wao wanajua vipi situation, na inshallah ilikuwa yote mambo barabara. Lakini Unguja tu mimi ninaizungumza ilikuwa madrasa. Uchochoro wote unaopita basi unakusomesha. Wanakuja wazee wanapita pale Mkunazini, Allah ataniuliza yaumul qiyama, alikuwa babu yangu mimi anapita, na wengi wanamjua hapa, Rashid bin Hamid bin Rashid al-Ghaithi alikuwa kadhi. Basi warafiki zangu wale wa Pulling Den Brothers, alikuwa kwa mmoja hapa Harub, sijui sasa hivi kaenda wapi, muhimu. Basi anaweza akanyanyuka mtu akaenda kupokea mzigo, utafikiria miaka babake. Anaweza akaonekana babake Sheikh Azan Allah yarhamu, wala Sheikh Muhammad wala Sheikh Sultan wala yoyote katika sisi, wala ndugu yetu Badar. Basi watu washanyanyuka wanakwenda kuchukua ule mzigo, yeye anaona wazee wake wale. Iko kitu nitasema sasa hivi, Sheikh Zahir bin Khalifa bin Zahir Al-Alawi, na hii sasa hivi inafanya tasjili, mnamjua nyote, ni rais wa Istiqama, wengi mnamjua. Ananiambia mwenyewe kwa kauli yake hii, ananiambia ilikuwa wakaja mjini, walikuwa na kashamba, mimi sijui shamba inaitwa nini ile, lakini ananiambia alipokuwa anakuja mjini anakuja na baba yake, namjua mimi Khalifa bin Zahir Al-Alawi, alikuwa rajul shakhsia fi din, Allah mrehemu yeye na wazee wetu sisi. Na ananiambia mwenyewe maneno haya, na sasa hivi inasajiliwa. Ananiambia nilikuwa nkaja mjini mimi peke yangu, kama sijaja kumwamkia babako Alwalid Salim bin Khalfan bin Khamis Al-Adawi, hakuna uhusiano, urafiki vipi? Anasema baba yangu mimi, yani babake Ami Khalifa bin Zahir Al-Alawi, anasema ananipiga au ananitolea ukali, kwa nini hujaenda kumwamkia ami yako? Haya ndio malezi tuliofundishwa sisi. Sisi sasa hivi hatuwafundishi watoto hivi, hawajui kuamkia ami zao. Mwezi wa Ramadhani unakuja, vipi watu wanapokuwa wanaalikana mwezi wa Ramadhani? Mtoto hamjui kumwamkia ami yake wala mjomba yake wala khalti yake wala shangazi yake, mashghul. Bal baba na mama ndio wanasema watoto wetu sisi mashghul. Na zikafanywa hizo gathering zenyewe hizo. Basi nitazungumza lugha ya Kiunguja sasa hivi, cocktail, juice ya miwa na mabungo na embe zinamiksiwa. Nini manake? Watoto wa kike banat am na banat al-khal na aulad am na aulad khal, wote wako pamoja, wamekaa wanacheka, wanazungumza. Bali unaweza kumkuta mwenye nyumba mwanamme, wale wake wa kaka zake na kazan zake sio maharimu wake, anazungumza nao, utafikiri anazungumza na mke wake.
Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah. Vichwa vyetu sisi visiwe viko juu kama jogoo kuchi. Nisameheni, wallahi najipenda nafsi yangu na kupenda na nyinyi, na ninapenda umma bikamiliha. Vipi hii dini ya Kiislamu translate kwenye maisha yetu? Mpaka lini sisi tuna cross age, miaka yetu inabadilika namba, lakini vitendo vyetu viko vile vile. Check bomb. Mimi wanawake hadi kuwapa mikono, na wao wanawake nisameheni, mnasikia ndani yoko, na nyi wanawake bomba wanampa mtoto mwanamume nini mikono, illa man rahimallah. Hata baadhi ya mihadhara kama hiyo kisha kutoa, basi watakwambia ya akhi, muhadhara leo naona kwa moto. Hakuna cha moto, kwani hii Qur'ani tuliletewa hii imezungumzia nini? Hii imezungumzia pepo na moto, imezungumzia njia ya kupita, njia gani tupite tutakwenda peponi, Allah tujalie minhum, na njia gani usipite ili utajikuta kwenye jahannam. Hii hapa kharita lana, ikae ndani ya kifua, siku ikumbatia tu. Quran, Quran, Quran. Vipi tupokee mwezi wa Ramadhani? Uislamu huu umekuja kumfanya binadamu ajue kuyajenga maisha yake ya duniani na akhera. Wallahi alazim, bila Uislam hadha al-insan yakuna adhilla min alhayawanat, anakuwa bora hayawana alikuwa hajapewa akili kuliko yeye. Haya si maneno yangu mimi. Uislamu ni mepu, Uislamu ni njia, Uislamu unakuja kutupamba sisi. Vipi mpaka tule? Mpaka Mayahudi walikuwa wanawaambia masahaba, Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajaacha kitu, kila kitu nyie kakufundisheni. Anaambia naam, hata dukhuli baiti alkhala wa khuruji baiti alkhala, hata kuingia hammam na kutoka hammam. Vipi tustakbal shahr Ramadhan? Tayib, tumezungumza sasa hivi hii aljau, vipi vya kukaa na watoto wetu kustakbal shahr Ramadhan, vipi yote tunaambiwa jadwal ya kuipanga mwezi wa Ramadhani si ya kuandikwa kwenye karatasi. Kuandikwa kwenye karatasi kuna kufanya kukukumbusha, lakini vipi jadwal iko kwenye akili 24 hours, kama alivyotufanyia Allah subhanahu wa ta'ala program. Ziko program yaumian, iko timetable sisi tumepewa na Allah kila siku, na iko program subuian, na kuna program inaitwa shahariyan wala sanawiyan. Program ya kila siku, program gani hiyo? Sala. Hii sasa hivi telefone hii, mifano inakuja hapo hapo inshallah, Allah anaileta hii hapo. Na hiyo telefoni hii kama haijatua chaji, basi hata hichi kioo chake chote kinakuwa cheusi hichi, hukioni. Au sivyo Sheikh Muhammad, au sivyo Sheikh Badar, captain yule. Ukatia chaji, betri itaendelea kufanya kazi. Kwa hivyo na huyu binadamu ikawa tasali fa'alan khamsa salawat kwa wakati wake, kwa tudabbar sala zake, biidhnillah hatumuasi Allah. Nyie nyote nimekaa na watu wana akili kiyama hapa, na hao wanawake vilivyo na akili kiyama, na wanasikiliza, na mimi niwe katika watu wenye akili. Tuseme amin. Leo asubuhi baada ya salati alfajr binadamu anasali kam saa min salati subh ila salati dhuha? طيب dhuha usisali kam saa min salati subh ila salati dhuhur? Ndio maana unaambiwa sala alfajiri ile Allah subhanahu wa ta'ala kamwachilia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema man salla subh fi jamaa fahuwa fi dhimmati llah. Atusali sala usubuhi jamaa, Atakuwa yuko kwenye hifadha ya mwenyewe subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu, isipokuwa alikuwa na udhur, na atalipwa thawabu kama alizokuwa anafanya alivyokuwa yuko barabara huyu mtu. Sala usubuhi ile ukaisali na kuhifadhi na jamii almaasi, ukaenda kazini wewe utatizama halal, ikawa sala sahiha, kwa sababu imesemwa humu, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Nani aliyosema maneno haya? Allah khaliquna, alotuumba, raziquna, antupa riziki usiku na mchana. Sala ita translate, itatuepusha. Inna salata tanha, itatuepusha, itatukataza usifanye hilo. Sala inatuambia usimtukane huyo, nenda kamwamkie mama yako na baba yako, waekee heshima watu. Ukienda kazini, nenda kazini on time, sio leo unaambiwa wewe kanuni uende 7 o'clock unakwenda 9 o'clock, na kila ukaulizwa nimepata panchar njiani, mke wangu alikuwa mgonjwa. Uongo mtupu. Hii sala hii haitotranslate kwenye maisha ya binadamu. Thumma inakuja salati dhuhur, thumma al-asr, thumma al-maghrib, thumma al-isha. We kila saa unatakallaf fi salah wa qira'at al-Qur'an, unasoma wa anta waqif. Tunaposali isipokuwa mgonjwa ndo anakaa chini. Kwa hivyo wewe unaisoma asubuhi wa anta waqif, rak'atayn sunna wa rak'atayn faridha, thumma ta'ti al-'asr dhuhr min as-sunna 4 rak'at sunna qabla salat adh-dhuhr kama unaweza, thumma faridha, thumma sunna. Qur'an na sala vipi sasa translate kwenye maisha yetu? Thumma al-'asr, thumma al-maghrib, thumma al-isha, al-witr. Wewe unatakallab fi salah. Kwa hivyo sala inakuguide na kuongoza. Na tukaja tukajiona, sisemi ukaja ukajiona, tukaja tukajiona including me, tunasala tunafanya mambo kidogo yalikuwa si barabara, basi kidogo turejee nyuma kidogo, tutizame huku nyuma kuna kitu gani nimesahau. Bila shaka kuna kitu nimekiacha. Ndio maana kuna kitu kinaitwa khushu' wa khudhu. Allah kasema kwenye Qur'an katika sura Al-Mu'minun, ni kasema qad aflaha al-mu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un, wamefuzu, wamewin, wamesucceed waumini kwa sababu sala yao ina khushu', ikiwa ina result. Walladhina hum 'anil lahwi mu'ridun, hatokaa kuzungumza maneno yaliokuwa hayana maana. Wallahi ya maneno nani kasema? Allah. Leo kaambia watu ya akhi, basi kila wewe kikao unachokaa, gathering zenu kwenye vikao nyumbani, mpira, duka, ardhi, nimesafiri, mshahara 2.3, mshahara la 5.5, Porsche, BMW. Hatusemi haya haram, wala Khalfan bin Salim bin Khalfan al-Adawi haharamishi kitu kilichokuwa halali, lakini tunaambiwa dunia tuizungumze lidharura, kama chumvi kutia kwenye mchuzi. Sasa hivi inaadhiniwa baada ya adhana kama 5 dakika, tunisameheni inshallah. Ipo ruksa, kwa mashekhe wengine wanafanya hivyo. Sheikh Sultan, sina ruksa leo.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar. Rahimin. رضينا بالله ربنا وبالإسلام دينا بمحمد نبي ورسوله. إن شاء الله بس 5 دقائق إن شاء الله عشان تفنقلي نيني مناسب إن شاء الله. منونا 5 دقائق شيخ عزان، وين ndo أمير hapa إن شاء الله 5 دقائق إن شاء الله. Kwa dakika ngapi ni مناسب 5 دقائق مشايخ ولا dakika mbili؟ إن شاء الله إن شاء الله. Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tunaendelea na mada yetu inshallah baada ya adhan, vipi kukaribisha mwezi wa Ramadhan. Kwa hivyo tumezungumza kwamba binadamu biikhtisar kwamba anatakiwa kabla hujaingia mwezi wa Ramadhan kuacha jamii maasi, kwa sababu hawezi kupata testi ya sala Wala testi ya kusoma Qur'an, wala testi ya amali saliha kama binadamu hajaacha maasi. Hawezi kuwa maasi. Huwezi kuichanganyisha asali na chumvi. Asali peke yake na chumvi peke yake. Kwa hivyo leo haiwezi kuwa maasi na amali saliha zikawa pamoja, ukaipata testi ya amali saliha, ukaipata testi ya sala. Kwa hivyo tumesema kuna amali yaumiyan, ndio hizi salawat, na amali usbuiyan, ile sala na khutba yaumul jumaa, ile unachukua charge ya wiki nzima. Na ziko hadithi zimesemwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu habari ya yaumul jumaa. Isha kuna shahna vile vile ya kuchukua sana kamila, alhajj. Alhajj almabrur laysa lahu jazaa illa aljanna. La, kuna moja shahriyan, ndio hii Ramadhan, 29 yawman wala 30 yawman thumma alhajj. Kwa hivyo ndugu zangu, watoto wangu, na sote si ndugu, wataawanu ala albirri wattaqwa. Leo mwanamume yoyote au mwanamke yoyote alisikia muhadhara ambao alituamrisha Allah jambo tufanye na alituamrisha Allah subhanahu wa ta'ala jambo tusilifanye, isiwe sisi peke yetu ndio tunasikiliza. Tuitransfer hii subject, hii mada, hii mauidha wapi? Nyumbani. Decoration za nyumba zetu sio ile miti na maua ya wardi tuliyoweka na mataa, ile ni nakshi. Ama decoration vipi kuweko kwenye nyumba kama amali zilizokuweko msikitini, sala, dhikrillah, qiraatul Quran, zote hizi ikawa zipo hizi tutaipamba akhira yetu, na ikawa hazipo hizi hatuipambi akhira yetu. Wasia wa mwisho ninajipa mimi na nyinyi, tujitahidini sana. Huu ni mwezi wa Qur'an, na sio fakat kuhitimisha kila baada ya siku 10 juzuu 30 nimesoma. Vizuri kusoma hata siku moja msahafu mzima ukamaliza vizuri, lakini vipi tusome hii Qur'an na tujue nini anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Qur'an yatusemesha hii, fanye hivi usifanye hivi, nenda huku usende huku. Naam, shahr Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Qur'an inamhidi bin mtu. Hata kwenye sura awal sura al-Baqara anasema nini Allah subhanahu wa ta'ala? Alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fi, ba'din wesh hudan lilmuttaqin. Inamguide to the right way, inamuongoza kwenye njia iliyo ya kheri. Kwa hivyo vipi nyumbani kwetu tuzipambe nyumba zetu kwa qala Allah qala Rasul. Leo baba mtu yeye ndo anampeleka mtoto wake ende akafanywe panki. Hii kweli anataka kuipokea shahr Ramadhan, na pengine kabla ya yomeni kuingia shahr Ramadhan. Na kwa nini? Kwa sababu na baba vile vile kafanya panki. Kwa hivyo na mtoto kama lugha ya Kihindi anasema na mimi vile vile nataka same same baba. Na mtoto pengine umri wake miaka 5 au 10 anakwenda kunyolewa munywele moto humo ananyolewa, kinaiko kinywele hapa tu. Hata anapelekwa kwenye mhala, baba haoni tabu, mama haoni tabu. La, tuzibadilishe nyumba zetu. Si zibadilishe nyumba, tuzibadilishe pamoja na mimi. Tubadilishe maisha yetu kabla haijaje shahr Ramadhan. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie amali zetu na atusamehe makosa yetu. Na shahr Ramadhan alhamdulillah, kama mzee wenu Khalfan bin Sabi Khalfan Ali, tuna mihadhara mitatu hapa inshallah. Tutapanga kitu gani inshallah cha kuzungumza, hata wakasema masheikh inshallah bimashiatillah. Hata mwezi wa Ramadhani unaweza kuzungumza malezi ya watoto, unaweza kuzungumza umuhimu wa Qur'ani, unaweza kuzungumza umuhimu wa wakati, unaweza kuzungumza nima na hishma. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie amali zetu, atusamehe makosa yetu. Alhamdulillah.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ya Halim ya Rahim ya Rauf ya Sattar ya Dhal Jalali wal Ikram ya Mannan ya Badi'u as-samawati wal ardi ya Hayyu ya Qayyum ya Dhal Jalali wal Ikram. Ya Allah, tukubalie amali zetu na tusameh makosa yetu. Ya Allah, tukubalie amali zetu na tusameh makosa yetu. Ya Allah, tujalie tuache jamii almaasi ya Rabbil alamin. Ya Allah, tujalie tuache jamii almaasi ya Rabbil alamin. Ya Allah, tujalie tuache jamii almaasi hata tupate mapenzi yako ya Rabbil alamin. Ya Ghaffar ighfir dhunubana, ya Tawwab waffaqna li tawbatin nasuh, ya Sattar استر عيوبنا في الدنيا وفي الآخرة، يا رحمن الرحيم ارحمنا في الدنيا وفي الآخرة، يا كريم أكرمنا في الدنيا وفي الآخرة، يا الشافي اشفنا من كل مرض، يا غني أغننا، يا هادي اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. رب ارحم والدينا كما ربونا صغارا. Ya Allah, tuwafikishe shahr Ramadhan tuifunge kama ulivyotuamrisha na kama ulivyotufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fikum wa fina. Ahsantum. Tutaonana inshallah tarehe 4 shahr Ramadhan inshallah, 4 Ramadhan.